Kodi ni maisha. Kodi ni maisha ya kila Mzanzibari. Unaweza kuwa unaona ni uchungu kulipa kodi, lakini mwenyewe ni mwanako atakuja kusherehekea baadaye kwa hiyo kodi umelipa. Kodi ni maisha, ili ukuwe na afya njema ni kodi, ili ukuwe na njia nzuri ni kodi, ili ukuwe na masomo nzuri ni kodi, ili uweze kulala vyema, uweze kujivunia kuwa mwanazanzibari, yote ni kodi. Sasa mimi ningependa kuwahimiza Wazanzibari, kulipa kodi ni haki, sio kwa kulazimishwa. Sana sana kulipa kodi kwa hiari yako ni haki. Na pia ningependa kuwahimiza Wazanzibari, unafaa kujivunia kulipa kodi. Mimi mwenyewe hata ningehimiza vijana ama ningehimiza wasichana, nyinyi mkitafutwa ama mkitafutwa na vijana, unafaa kumuuliza huyu kijana anakutafuta analipa kodi? Kwa sababu kama halipi kodi inamaanisha hayuko katika hiyo state ya kulinda boma lako, kwa sababu kila kitu inachoendelea duniani yenye inahitaji fedha ni kodi itazalisha hiyo fedha. Kulingana na vile tunajaribu kuaddress hizi changamoto ama kuzishughulikia, naona step ya kwanza itakuwa ni kuwa na sheria sawa ya kushughulikia haya maneno, na naona vingine itakuwa vyema tukijaribu kuharakisha ama kufast track kuweka hii teknolojia ikuwe sawa ya kukusanya kodi ziwe sawa katika nchi zote tatu, ili tuwe na system moja ya kukusanya kodi na kuilipiza pia. Sasa hapo naona tunajaribu kuweka mikakati, lakini bado hayaendi vyema vile. I mean, hawaendi kwa haraka jinsi inavyopaswa kwenda, lakini naonelea hapo tukishughulikia vizuri tutakuwa sawa.